Siku nyingine ambayo amependeza Mungu, naomba leo nikukumbushe mambo mawili matatu ambayo yatakusaidia katika kiwango kikubwa ili uweze kufanikiwa ndani ya mwaka 2023. Jambo la kwanza, ili uweze kuwa na mipango iliyothabiti na ili uweze kufanikiwa, kitu ambacho unatakiwa umuombe Mungu ni uwezo wa kuifata njia ya mafanikio ambayo umeikusudia na umeamua ili uweze kwenda. Unatakiwa uwe na uwezo. Kuna baadhi ya watu wameandika maombi 12, wameandika maombi 10 katika makanisa yao, lakini ili uweze kwenda inahitaji upate power, yani uwezo wa kuifata ile njia, kwa sababu maisha na ulimwengu vitu vyote vimebadilika. Ili uweze kwenda kuifata njia yako inatakiwa uwe na power. Power inawasukuma adui zako. Power inakupa uwezo wa kwenda kwa nguvu zaidi kuliko mwanzo. Ndivyo inavyokuwa katika maisha ya sasa. Hauwezi kwenda kabisa, inahitajika kuwa na power, yani udhihirisho ambao utakufanya uweze kupita mahali kwa nguvu, kwa sababu ili uweze kufanikiwa inahitaji uwe na nguvu. Mimi naomba usome katika kitabu kimoja cha Isaya 48 na mstari wa 17. Inazungumza kwa habari ya Mungu ambavyo anaweza akakuongoza na ndivyo unaweza ukapata faida. Kwa hiyo chagua kuongozwa na Mungu ili uweze kuwa na power na uweze kushinda. Mungu akuongoze kuifuata njia yako ya mafanikio. Mungu akuongoze kuifuata njia yako ya ustadi. Na mimi kama kuhani wa Mungu ninaachilia baraka juu yako ya kuifuata njia ya mafanikio kwa nguvu na kwa uweza wa hali ya juu katika jina la Yesu Kristo. Na Mungu akubariki sana na akuongoze kwa damu ya Yesu Kristo. Amen.